Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Tomorrow's game, it's another special game, another derby, the competition that we are still fighting for and that we are depending on us to get the title. We know that it's going to be a very tough game. I don't mind to say that I think they are the favorite ones, that they are in a best moment, that they are performing better than us in this kind of pitches, that probably they are in a better moment than us. But this is football, and in football anything can happen, especially when you are playing just one game. And that's what we've been working in the past days. We have a plan, we are convinced that tomorrow we can play and perform. And if we do what we are supposed to do as a team and individually, I'm sure 100% that we are going to have our options to beat them, even if on paper they are favorites.
Questions to Coach Pablo?
I'm not going to be available for the game, but you know my policy. Here I'm not coming to lie to you. I try to say always the truth. So this is some information that I cannot share because otherwise I'm going to have to lie to you. I cannot give any advantage to the opponent, but you know the situation of the team. Tomorrow with the players we are going to play, because we are going to play with 11 players, same as them, and with the players who will be available to be on the bench, we are going to give them a good fight.
Another question?
Kwa niaba ya wachezaji wa Simba naweza kusema kwamba tumepata maandalizi ya kutosha kuelekea katika mchezo wa kesho, na maandalizi yameweza kwenda vizuri. Kikubwa tunatizamia kwamba tuweze kuamka vizuri kwa ajili ya kwenda kufight katika mchezo wa kesho. Tunajua kwamba tumekutana nao katika ligi mara mbili na hii inayokwenda naenda kukutana nao mara ya tatu, lakini inakuwa ni mechi tofauti na za ligi kwa sababu mchezo huu unahitaji mshindi ili kuweza kuingia katika fainali. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa katika kufight ili tuweze kupata ushindi katika mchezo huo kwa ajili ya kuingia fainali. Na ni mchezo pekee ambao sisi tunauangalia kwa macho mawili kwa sababu tunajua ni namna gani walivyokuwa katika ligi na position yao walivyokuwa katika ligi. Kwa hiyo sisi ni na macho yetu tunaangalia sana mchezo huu kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji wa Simba tumejiandaa na tumefanya maandalizi ya kutosha na mwalimu ameshamaliza kila kitu ambacho tunaenda kukiapply kesho, na imani kwa kupitia Mwenyezi Mungu atatuamsha vizuri na tutaenda kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Swali kwa nahodha?
Sisi kama wachezaji tunaweza kusema kwamba hilo lilishapita, na sisi kama sisi ukiangalia generation ya sasa hivi iliyokuwepo kwamba mechi nyingi ambazo sisi Simba tumecheza katika uwanja wa CCM Kirumba tumeweza kupata ushindi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tunachukulia uwanja huu kama ni sehemu ya party na kama ni sehemu ya nyumbani kwetu ili kuweza kupata ushindi, kwa sababu michezo iliyopita yote ya ligi tumeweza kupata ushindi isipokuwa tu mchezo wa mwisho tumeweza kupata draw.
Swali lingine?
Kwa niaba ya wachezaji wa Simba naweza kusema kwamba tumepata maandalizi ya kutosha kuelekea katika mchezo wa kesho, na maandalizi yameweza kwenda vizuri. Kikubwa tunatizamia kwamba tuweze kuamka vizuri kwa ajili ya kwenda kufight katika mchezo wa kesho. Tunajua kwamba tumekutana nao katika ligi mara mbili na hii inayokwenda naenda kukutana nao mara ya tatu, lakini inakuwa ni mechi tofauti na za ligi kwa sababu mchezo huu unahitaji mshindi ili kuweza kuingia katika fainali. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa katika kufight ili tuweze kupata ushindi katika mchezo huo kwa ajili ya kuingia fainali. Na ni mchezo pekee ambao sisi tunauangalia kwa macho mawili kwa sababu tunajua ni Ni namna gani walivyokuwa katika ligi na position yao walivyokuwa katika ligi. Kwa hiyo sisi ni na macho yetu tunaangalia sana mchezo huu kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji wa Simba tumejiandaa na tumefanya maandalizi ya kutosha na mwalimu ameshamaliza kila kitu ambacho tunaenda kukiapply kesho, na imani kwa kupitia Mwenyezi Mungu atatuamsha vizuri na tutaenda kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Swali kwa nahodha.
Sana. Nous avons pris donc ce match des demi-finales contre Simba avec le plus grand sérieux, que ce soit au niveau technique, que ce soit au niveau de notre management, à savoir, nous ont permis d'organiser un mini-stage entre le dernier match.
Kwa niaba ya wachezaji wa Simba naweza kusema kwamba tumepata maandalizi ya kutosha kuelekea katika mchezo wa kesho na maandalizi yameweza kwenda vizuri. Kikubwa tunatizamia kwamba tuweze kuamka vizuri kwa ajili ya kwenda kufight katika mchezo wa kesho. Tunajua kwamba tumekutana nao katika ligi mara mbili na hii inayokwenda naenda kukutana nao mara ya tatu, lakini inakuwa ni mechi tofauti na za ligi kwa sababu mchezo huu unahitaji mshindi ili kuweza kuingia katika fainali. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa katika kufight ili tuweze kupata ushindi katika mchezo huo kwa ajili ya kuingia fainali. Na ni mchezo pekee ambao sisi tunauangalia kwa macho mawili kwa sababu tunajua ni namna gani walivyokuwa katika ligi na position yao walivyokuwa katika ligi. Kwa hiyo sisi ni na macho yetu tunaangalia sana mchezo huu kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji wa Simba tumejiandaa na tumefanya maandalizi ya kutosha na mwalimu ameshamaliza kila kitu ambacho tunaenda kukiapply kesho, na imani kwa kupitia Mwenyezi Mungu atatuamsha vizuri na tutaenda kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Swali kwa nahodha.
Sisi kama wachezaji tunaweza kusema kwamba hilo lilishapita, na sisi kama sisi ukiangalia generation ya sasa hivi iliyokuwepo kwamba mechi nyingi ambazo sisi Simba tumecheza katika uwanja wa CCM Kirumba tumeweza kupata ushindi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tunachukulia uwanja huu kama ni sehemu ya party na kama ni sehemu ya nyumbani kwetu ili kuweza kupata ushindi, kwa sababu michezo iliyopita yote ya ligi tumeweza kupata ushindi.